Na kama mojawapo ya njia za kuwezesha kaunti ya Busia kuwafikia asilimia 10 ya misitu, wadau katika kaunti hiyo wameanzisha juhudi za kushirikisha wanafunzi ili kupanda miti shuleni. Wanafunzi hao walihusishwa kupanda miche 5,000 katika shule ya msingi ya Alupe iliyoko katika eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia. Kwa mujibu wa afisa wa ulinzi wa misitu katika kaunti hiyo, Elijah Oyugi, kaunti ya Busia ina asilimia 3 ya miti, hali hiyo inakisiwa kuchangiwa na wakazi kuwaachilia mifugo wao kuharibu miche.
We are targeting to plant 150,000 seedlings. We are working with the stakeholders in ensuring that we have achieved this. Tree cover in Busia has been 3%, but now we have done a bit of planting. We expect it will increase to 5%. So it's upon us now to use barazas to sensitize the parents. In Busia, we have been working hand in hand with the county government in planting trees, promoting planting trees in schools and farms.
Miche hii ambayo tumeletewa inaendeleza katika asilimia kubwa mtaala huo, sana sana katika mtaala wa ukulima. Wanafundishwa ukulima, kupanda miti, kupanda mimea ambayo inaweza kukuza mazingira. Kwa hivyo kwetu imetuongezea sana nguvu katika kufundisha. Kwa hivyo hawataona tu ni mambo ya vitabu, wataiona ni mambo ambayo ni asilia, mambo ambayo wanastahili kutekeleza hata kwao nyumbani.
We are going to come up with the MOUs between the schools and whoever donates miti so that hii miti kuwe mzuri. In case miti zikikufa, tunajua kwamba mbona zimekufa na tutafanya namna gani ili replace miti.